Sauti Lincoln.
Haya, jina ni Lincoln Mapesa. Upcoming MP, mimi nitakuwa MP wa Kilome 2027. So tuko hali ya siasa. One thing nimesikia kina Kennedy Songa Songa na wengine wakiwa worried na chama ya ODM. Nataka kusema chama ni mwenyewe. Na ukiangalia KANU iliisha na Moi. PNU iliisha na Kibaki, sababu ndiye alikuwa mwenye PNU. Aidha Wiper itaisha na Kalonzo, ODM itaisha na Raila, Jubilee iliisha na Uhuru Kenyatta. It's just like that. Na mjue chama inakuanga na pesa. Ukiangalia kama chama ya Jubilee, ulikuwa unaona Sabina wanapigania. Chama ya Jubilee ilikuwa na 6 billion. Kuunda chama ya kuchukua urais haikuangi rahisi. Chama ya Jubilee ilikuwa na 6 billion. Na ukiangalia ile time Sabina walianza kupigania na kina Kanini Kega na kina Kioni, through NEC walienda wakatoa 90 million. So inapiganiwangwa pesa. Ya pili, ukiangalia PNU na hizi chama zingine. So hata ODM unaweza pata ODM ni worth 7 billion. Huwezi pewa 7 billion na Raila. So the only thing hii mambo wanaona wanapigania ni hiyo pesa inapiganiwa, sio chama. Na ya pili, kama si chama, wale kuna mabillionaires wanakuanga wameinvest kwa hizi chama. So we need to know. So wale wanataka kuwa like viongozi after maybe Raila Odinga amehandover vitu kama hizo, they must form chama yao. So the likes of Babu Owino, hao wengine ni form chama yetu tutaona inaongozwa na mtu ako na akili timamu, we join ama tu form chama yetu. Zinakuanga hivyo. So hiyo vita ziko saizi ni vita tu za upuzi. Ya nne, nataka kuaddress shida yenye nilikuwa nimeambiwa iko huku Jacaranda. Unaona tuna harambee pale, kuna vijana ambao walishikwa na askari. Alafu juzi nilikuwa na Jimmy Wamalwa pale UON na nikamwelezea shida yenye iko hapa Jacaranda. Vijana kushikwa, unaekelewa mashiko, unaekelewa makesi, unashikwa, unawekwa police station ndani, alafu unapewa simu uitishe pesa ndio uachiliwe. So inamaanisha polisi wameanza kuwa wao ndio sasa wauni. You see, ukishikwa na polisi unafaa kubukiwa kwa occurrence book OB, uwekwe ndani, alafu kesho upelekwe kotini ama upewe bond. Ikipita 24 hours haufai, unafaa kuachiliwa ama nini. Kuna sheria. Hao vijana walishikwa, nisikia waliwekwa ndani for 4 days before wapelekwe kotini. Alafu nao tuna bargain, wakabargain, wakabargain, wakabargain. Sasa ndio like kulikuwa na hizi harambee hapa tukichangia ma brothers na sister wetu. What we are saying, we as youth, kama tabia kama hii itakuwa inafanyika, mmoja wetu anashikwa, alafu akishikwa tunaungana pale, tunatoa pesa, tunamwendea ama anawekwa ndani. Hii sasa inamaanisha sisi we are so stupid. The only thing we can do the next time mtu ashikwe, we need to go to the police station ama kwa DCI. We can even take ourselves there. DCI hayuko mbali, IG hayuko mbali, na kama mnaogopa mimi, I will lead you twende kwa DCI tuseme why are we being arrested? Sababu ya kuongea, sababu ya kukutana mahali kama hapa, tunaongea mashida zetu, tunaongea mambo ya siasa, hatuna shida na mtu, hakuna mtu tunaibia ama anything. I think that is so bad. Kama kuna mtu ambaye anafanya ukora na mambo na wizi na nini, we need evidence. Upate like huyu mtu kuna evidence, and then we want to see who are the complainants of this person, sababu hatutawahi kosa kuongea. Unaona, hatutawahi kosa kuongea na kuongea tu, hatutawahi nyamaza. So next ikienda hivi tutaandikia Kindiki, we will go there. Either tuko na makosa, hata kama tunaongeanga, kuna watu fulani wanasikia wameumika. And then I want to say this to our leaders. Ukisikia uko mbali hapa Jacaranda tunaongea vitu ambazo hazikupendezi, book time, kuja hapa Jacaranda tuongeleshe. Sisi tuko na masikio, tunaweza ongeleshwa na tunaweza sikia, ama ni aje? It is just like that. Lakini hii maneno sasa vijana kuanza kushikwa kuwekwa ndani ndio utolewe pesa, na hii tabia iko kwa ma police stations mingi sana. That's what happened kwa police station mingi. Mtu anashikwa, unawekwa ndani na weki kwa OB au uandikiwi ile kesi umefanya, unawekwa tu ndani, alafu unapewa simu utafute pesa. Hii inafaa kuisha. Na then tutaandikia, we will write a letter to Kindiki, tutaandikia IG, na ikiendelea tutaenda kwa DCI with tukiwa na evidence like so and so was arrested, akawekwa ndani, hakufanya hivi, pesa tukatoa, tukapeana kiasi fulani. So kwa leo asante sana, thank you for your support, tuko pamoja.
And God bless you guys. I love you.
Majani.
Hmm?